Amen. Tufungue Biblia zetu, tufungue Biblia zetu. Tunasoma Tito sura 2. Tunasoma Tito sura 2. Tutaanza mstari wake wa 9 hadi mstari wa 15 au tuseme wa 14. Ninasema tunasoma kitabu cha waraka wa Paulo kwa mtume Tito sura yake ya 2. Tutaanza mstari wake wa 9 hadi 14. Kama mmepata haya tusome. Tuko tunasoma waraka wa Tito sura ya ngapi? Ya pili. Sisi sote tunaelewa sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Wa 9 mpaka 14. Sasa kila mtu afungue Biblia yake na tutakwenda kusoma sote. Tunasoma 1 2 3. Watumwa na wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho. Tunarudia sisi sote pale, ili wayapambe mafundisho. Tunarudia tena pale, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Turudie tena pale 14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Tunarudia tena 14. Uingize, jaribu kuingiza, tutaenda haraka haraka kidogo. Moja, ngoja tuende kwa limoja. And trois. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Amen. Bwana Yesu, asubuhi ya leo utufundishe kuwa na juhudi katika matendo mema. Asubuhi ya leo utufundishe kuogopa Yale yawezayo kututoa katika baraka za Injili, utukufu wa Injili na uwezo wa Injili. Tuneemishe asubuhi ya leo. Sema nasi tena, utupuuzie kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nani anakumbuka somo letu la mwezi huu? Mmoja anayekumbuka somo la mwezi huu? Tunasoma nini mwezi huu? Hakuna hata mmoja. Aha. Mugisho? Asante sana. Sisi sote tuseme usikubali kutengwa huu mwaka. Geukia mwenzako mwambie kwa nguvu tena kwa sauti kabisa. Usikubali hii mwaka. Rudia tena mwambie usikubali kutengwa hii mwaka. Amen. Amen. Juma jana tulianza sehemu ambayo ilikuwa nzito kidogo. Sisemi kama ya leo ndo haitakuwa nzito, lakini niliwashukuru kwa sababu tulienda haraka na tulichukua sehemu iliyokuwa nzito, kwa sababu ile sehemu ilikuwa inazungumzia kutengwa ndio nini maana ya kutengwa, na ilikuwa inazungumzia wanani wanaostahili kutengwa. Amen. Amen. Na alafu kwa wale ambao hawakuwa pamoja nasi tulisema hivi: katikati ya kuzaliwa kwa mtu na kufa kwa mtu kuko mahali, kuko wakati wa kukutanana na Yesu Kristo. Amen. Seme katikati ya bantu kuminakuwa ye katikati ya kuzaliwa kwa mtu na kufa kwa mtu kuko mahali au wakati wa kukutana. Mimi sijui ni wakati gani wewe ulikutana naka naye, lakini yawezekana uliingia hapa asubuhi, ulizaliwa, me uko unangoja kufa, me lakini haujakutanana na Yesu, utakufa nyamafu. Utakufa nyamafu. Lakini leo Mungu akusaidie ukutanane na Yesu leo. Kitu gani kinachohitajika ili mtu akutanane na Yesu? Ni Injili, habari njema. Amen. Amen. Mungu akusaidie leo usikie Injili na ukutanane na Yesu. Haleluya. Tukasema hivi, mtu ambaye amekwisha kukutanana na Yesu Kristo ni sherti ajikaze kuishi maisha matakatifu. Bila hivyo imani yake itakuwa haina kazi na hataona utukufu wa Injili, uwezo wa Injili na baraka za Injili. Yaani kila aliyekwisha kukutanana na Yesu Kristo inapasha maisha yake ifanye nini? Twende, maisha yake ifanye nini? Ibadilike. Ndio tukasema Injili isiyo Mtu mmoja asimame aseme kwa sauti kabisa. Mama mmoja asimame aseme.
Injili isiyobadilisha mtu haiko Injili.
Haiko Injili. Haleluya. Injili isiyo nibadilisha haiko. Amen. Tuseme sote, Injili isiyo nibadilisha haiko Injili. Tukasema mulimwengu mko watu wawili wabaya. Wa kwanza Inua mkono. Wa kwanza ni mpagani. Mpagani ni mtu mbaya. Ni mtu gani? Ni mtu ambaye anatangatanga tu. Huyu hana uzima wa milele katika furaha. Mtu wa pili, aha,
Mwenye mguu mmoja ndani mwingine nje.
ni yule mtu mwenyewe iko mkanisa lakini injili haiparvenir kumubadilisha. Iko mgulu moya nje, mgulu ingine nyuma. Huyu napoteza muda wako. Afadhali haungelizaliwaka, au kama ungelizaliwa uzaliwe mbuzi au ng'ombe, tukukatekate na tukukule nyama. Sasa ulikuwa kufanya nini mdunia? Mdunia tulikuja juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tujifunze Mungu, tuamini Kristo na tuishi maisha matakatifu. Haukuletwa mdunia kuya kujenga manyumba, kwa sababu ile nyumba yenye ulijenga na inakushinda miaka itabakia weye utakufa. Sasa unabakia na miaka ngapi? Sikoko na hesabu miaka yenye unabakia nayo. Alafu tukasema ya kwamba injili isiyonibadilisha haiko injili. Tukasema kitu kingine, imani isiyo niendesha, nitembeza, haiko imani. Imani isiyo nitembeza, isiyo niendesha. Sisi sote tunatembea, imani ya Yesu Kristo ndio inatuambia uende kukanisa leo. Amen. Imani ndio inakuambia utoe sadaka. Imani ndio inakuambia fanya haya. Imani, imani, imani. Haleluya. Mungu awabariki wapendwa. Haleluya. Tumeamini imani ya kweli. Mimi sijutii imani ambayo tumeamini. Haleluya. Alafu tukajifunza ya kwamba kwa nini Mkristo anahitaji kujikaza kuishi maisha matakatifu. Tukasoma ya kwamba alipenda ulimwengu ili kila mtu asipotee bali awe zima wa milele. Alafu sio bote tu, macho ya Mkristo inapasha kuwa kunini? Kuzima wa milele. Macho yangu na macho yako vinapasha kuwa vinatazama, usiwe distrait, viangalie uzima wa milele. Uzima wa milele. E Bwana, mwi 2023 ukienda mubaya utakosa uzima wa milele. Ukicheza cheza utakosa uzima wa milele. Sasa ukisha kupata uzima wa milele, kwa nini ni upoteze? Kwa nini ni upoteze uzima wa milele? Amen. Amen. Tukajifunza jambo la kwanza, shabaha la somo hili. Tulisema somo hili ni lina shabaha ya kutufanya Wakristo kujali maisha ya utakatifu. Amen. Shabaha ya somo hili ni kutufanya tujali maisha, tuweke, tusiwe distrait, tujali sana maisha matakatifu. Pili, somo hili linataka kutufanya tujali sana neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa ya kutuonesha hii ni dhambi na hii haiko dhambi. Jambo la tatu, hili somo ni la kuonesha mwendo wa kanisa, kwa sababu kanisa lenye halina emo discipline, yani malipizi, kanisa lenye halina emo malipizi, kanisa lenye halina emo ordre, haiko kanisa, ni kubasho, ni soko. Bei ya nyanya, bei ya nyanya, bei ya nani, huyu naye ni ngapi, huyu naye. Unajua fuyo zenye zinakuwaga msoko zinakuwaga juu ya nini? Ni juu ya kupunguza mabei tu.
Huyu hata ngoya, huyu apungu angoye, huyu angoye angoye seke, na huyu yuko nasema nipishe, na huyu yuko na huyo ya 20 20 20 francs, 20 francs, 20 francs, 20 francs, 20 francs. Huyu mwingine yuko nasema nyama ya bei ya bei ya, mwingine yuko nasema ya kupunguza. Alors ndio aseke kanisa lenye halina mo discipline, halina ordre, usiende mwile kanisa, ni mchabu wa kitu. Alafu tukasema hili somo ni somo ambalo linataka kutufundisha namna gani watu wanahitaji kuishi. Jambo la pili, tukajifunza kutenga maana yake nini. Tulisema tunaposoma Biblia neno kutenga linatajwa kwa nafasi ndogo, lakini wazo la kuonesha kutengwa ndio linazungumzwa sana katika Biblia. Lakini kutengwa kwenyewe ni nini? Ndio tulisema kutenga ni kutoa mtu, kumexclude, ni exclusion, ni kuondoa mtu katikati ya kundi fulani, ni kumtoa mtu ndani ya kundi, ni kumweka mbali, ni kumfungia mlango, ni kumzuia mtu au kukataa mtu, ni kumtosha mtu muushirika wa watakatifu. Lord, haya yote ndiyo yanakuwa maana ya kutenga. Alafu tulizungumza banani wanastahili kutengwa. Tukasoma kitabu cha kwanza ilikuwa Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 11 hadi 13. Tulisema Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 11 hadi 13. Na hapa tuliona wanaostahili kutengwa. Kwanza Biblia inatuambia msishirikiane na ndugu wa Kristo walio, msishirikiane. Maana yake bale banye banaingia muhivi vitu inafaa kujitenga nabo, inafaa kubatenga, inafaa kubafukuza, inafaa kubafungia mlango basishiriki na sisi. Kisoma pale kundi la kwanza bazinzi, wazinzi inafaa kuwatenga. Niko nasoma Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 11 mpaka 13. Kundi la kwanza wanani? Wazinzi inafaa kuwatenga. Unajua, ukiona mwanaume anafuata bibi ya mwenzake, tenga. Mkanisa ule ni wa kutengwa. Ukiona mwanaume anabebesha mimba mke wa mwenzake, tenga. Au mwanamke anahabara bwana yake na mwenzake, mkanisa ule ni wa kufukuza, kutenga. Na tulisoma wa vile inafaa tunacheka naye, inafaa kufanya nini? Tusikule naye, tusimsalimie. Wa pili, mtu anayezidisha uchoyo. Anayezidisha uchoyo anahitaji kutengwa. Sio mimi banduku, ni Biblia ndio inasema. John, soma, soma. John, hapa naanza kunichekea, wanazania kama mimi ndio mimi na exaggerate. Soma.
Wakorinto wa kwanza sura mstari wa 11.
Sura 5:11.
Biblia inasema hivi: lakini sasa ninamwandikia ninyi msichanganye na mtu anayeitwa ndugu
Msichangane na mtu mwenye anaitwa ni ndugu,
kama akiwa mzini
me akiwa mzinifu, msichangane.
au
Mtu wa tamaa,
au mwenye kuabudu sanamu,
au mwenye kuabudu sanamu,
au mtukanaji,
au mtukanaji, mtu wa matusi. Ukiona fie wako anaanza matusi mingi, kuya kusema kukanisa bamtenge. Basi.
Au mlevi, au mnyang'anyi.
Au mlevi, Au mwizi, mnyang'anyi.
Sikubali hata kula pamoja na mtu wa namna hii.
Wa hivi hapana hata kuchangia naye chakula, hapana kuchangia naye chakula. Ushakuwa mpole sana, kila kitu unapana wewe, mimi nakuyua, lakini mtu wa hivi hapana kukula naye sahani moja. Amen. Ndio kwa maana hatukaribianaki nabo meza ya Bwana. Mnaelewa ni juu ya nini sasa? Mnaelewa juu ya nini hatukulaki nabo meza ya Bwana? Hawastahili, hawastahili. Unaona, mwisho mwisho mmoja alikuwa anatukana watu wenye biko napita mbarabara hapa, anabatukana, kisha anapenda tukule naye meza ya Bwana, ilibidi tumtenge. Tito 3:10. Tito, na hapa tulisoma mtu mwingine. Ni kusema hapa katika hiki kitabu tumeona watu wa modeli karibu 6 au 7 hivi. Alafu 3:10 Tito tulisoma pale. Tito
Tito mstari wa 3.
Sura ya 3 mstari wa 10.
Mtu mzushi,
Mtu mzushi,
nyuma ya kumuonya mara ya kwanza
mkimuonya mara ya kwanza na mara ya pili, Katala ule mtu.
na mara ya pili mukatae.
Mzushi ni mtu gani? Mtu anayesababisha mafarakano. Tunaelewa maana ya mzushi? Mtu mwenye anachonganisha watu, mtu wa matengano, mtu mubishi ndio mzushi. Ukiona anaanza kuingia ingia mumanyumba kuchonganisha watu, kimbia mwende mumuonye. De asipotia tatu, tenga. Amen. Tukasoma Warumi sura 16 mstari wa 17, tunakuta watu wengine pale. Wanani wanaostahili kutengwa? Biblia iko wazi, haikutuficha lolote.
Warumi 16 17.
17.
Ninawasihi ninyi
Ninawasihi ninyi ndugu,
ndugu, angalieni wale wanaofanya matengo na mambo ya makwazo.
Muangalie wale wenye biko wanafanya matengo, wenye biko napanda mbegu za ukabila mkanisa, mbegu za ubaguaji mkanisa. Koliweka koliwe mwiru. E Bwana, sie wote tulionaka msalaba, sie wote ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Ule mtu mumuangalie, onya mara ya kwanza, ya pili, kama naingia ya tatu ale. Tukaenda mbali tukasema ule baba mwenye iko na katala fie wake hawezi akaolewa na mrega na walishapendana, umwambie kwamba e Bwana, haiko wewe ndio utamuoa wala nini. Mkipenda roho kula nyama mubichi, alishampenda. Sasa unamfuatia nini? Siwache tu bajiolewe yake. Bakileta tena mashtaki kwako, wewe ndio tutatenga. Usikubali mwaka huu utengwe. Haleluya. Unajua kama ulikuwaga hujasoma Biblia, inafaa kuwa unasoma Biblia. Na kwa mwisho tulisoma jambo lingine, wale wafanya fitina au wenye wanafanya watu wengine waanguke, wale wenye wanafanya watu wengine wafanye nini? Baanguke. Hawa watu Biblia inasema tuwafanye nini? Tuwatazame, Wachunguze. Kwa mwisho tulisoma Wathesaloniki wa pili sura 3 mstari wa 11. Wathesaloniki wa pili sura 3 mstari wa 11.
3:11 Biblia inasema hivi. Na mateso na taabu.
Wathesaloniki wa pili sura 3:11.
3:11. Maana tunasikia ya kwamba wengine wanatembea katikati yenu pasipo utaratibu,
Tunasikia kuko watu wenye biko wanaingia ingia mu watu,
wasiofanya kazi hata kidogo, lakini wanajitia
hawatumiki olie baende kumajobe, olie bafanye kazi, me kazi yabo ni
lakini wanajitia katika mambo ya wengine.
Mu maaffaires yenye haibaangalii, abatenga au kumaliza.
12. Basi tunawaagiza wale na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu
Onya. E Bwana, mtumike, mkuwe occupés majournées zenu
na kula chakula chao wenyewe, Amen.
na mkuwe mnakula chakula cha jasho yenu, hapana kuya kusema bongo juu nikupatie bugali yangu. Seme wale watu mnapasha kuwaangalia. Ninafikiri kila mtu atakuwa naonya sasa. Haiko mpaka baraza tu ndio liwe linaonya watu. Ulishajua watu wenye unahitaji kuwa unafanya nini? Unaonya. Amen. Kwa hivyo Juma jana haya ndiyo ambayo tuliona, na kuna ingine kitu tuliona juma jana, shabaha ya kutenga. Kwa nini watu wanatengwa? Kumtenga mtu ni kuleta moyo wake usikie uchungu na apate haya, sababu ukikatala kumsalimia, ukikatala kukula pamoja na yeye. Paulo anaandika kwa ile Wathesaloniki wa pili sura yake ya 3 mstari wa 14. Paulo anasema pale Wathesaloniki wa pili sura 3:14 se yake
3:14. Kama ikiwa mtu hatii neno letu, kwa barua hii,
kama hatii maneno yetu, sheria zetu za kanisa, mwende mumwangalie huyu mtu,
angalieni mtu yule na musichanganyikane naye,
hapana kushirikiana naye,
kusudi apate haya. Amen.
Apate nini?
Haya.
Haya. Saa umsalimii, saa ukuli naye, saa tunamtenga, saa karibii na sie meza, atasikia uchungu, atasikia haya na anafika kutubu na anasema, wandugu, mimi ninatubu zambi zangu, munisamehe. Na wakati ule anapotubu haya, basi tumpokee na tupate kuweza kumsamehe na kumwambia asifanye nini? Asirudie tena, lisije likampate lililo. Sasa leo tutajifunza lile lisilo baya maana yake nini, na tutajifunza tena malipizi ya kuepuka, na vivyo hivyo malipizi gani wanahitaji kupata watumishi. Amen. Amen. Alafu mbele tuendelee hapa, tumesoma neno nzuri sana katika Tito sura 2 mstari wake wa 9, ambayo ni barua Paulo anaandikia watumwa wa Kristo wa mkanisa. Anasema ya kwamba kila Wakristo wanahitaji kujikaza kumpendeza Bwana Yesu Kristo katika mambo yote, wasiwe waibaji wamwizi, bali wauonyeshe uaminifu Uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho. Sijui Biblia yako inasema nini, John, ile vesi. Tuko nasoma Tito sura 2 mstari wake wa kenda, wa 10 tafadhali.
10 yake inasema hivi: Uonye watumwa kutii bwana zao na kuwapendeza katika maneno yote, wasiwe wenye ubishi, wasiibe, lakini wakionyesha uaminifu mwema wote, ili wapambe mafundisho ya Mungu Mwokozi wetu katika maneno yote.
Basiwe waubishi, wasiibe,
Amen.
Wapendwa, kama injili inaweza ikadharauliwa leo ni kwa sababu yako unayejiita uko Mkristo. Alafu Biblia inataka kukuambia mwaka huu, e Bwana, ujichunguze uangalie, je, mumwangu mnyumba Bwana ananidharau kwa sababu mimi sitimizi mambo yote mema yote? Au kama ni bibi yako, je, bibi yangu ananidharau kwa sababu hivi? Au kama ni wazazi yako, uangalie, je, mimi ninakahama yako, uangalie, je, mimi ninakahamakiwa na wazazi kwa sababu siko ninapanda injili ambayo nimesikia? Alafu nataka kuwaalika ya kwamba kila Mkristo sherti atukuzishe injili, atukuzishe mafundisho. Nilionaga kijana mmoja ananiambia seme, papa alikuwa amenikataza mimi nisiende kumaombi. Nikamwambia nitaenda kumaombi. Akasema utaenda kumaombi wapi? Akasema nitaenda kumaombi Kusalemu. Ah, ikiwa ni Kusalemu uende. Akamuuliza sasa juu ya nini Kusalemu ndio nini? Akasema ndio ninajua vyenye utaleta kule vitakubadilisha. Na fundisho kama hili ninakutakia mwaka huu likubadilishe. Biblia inatuambia, inaweka mstari, Mkristo wa kweli anahitaji kuwa mapambo ya vyenye anasikiaka neno la Mungu. Hii ndio inaitwa kutukuzisha injili. Alafu kubadilika kwetu kunaletwa na nini? Kubadilika kwetu kunaletwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, uwezo wa injili. Kitu cha kwanza kinatuletea mtu kubadilika ni nini? Uwezo wa injili. Paulo akasema mimi sionei haya injili ya Yesu Kristo kwa sababu ni uwezo uletao wokovu. Hauwezi ukatuambia hapa kama imani yako bila matendo ni imani. Hapana. Uko naingia mwikanisa. Mwikanisa kuko discipline, kuko ordre. Ukitembea mubaya tunakutenga. Alafu juu ya nini? Kwa sababu ndivyo neno la Mungu linasema. Na kanisa linahitaji kueleweka, liheshimike. Na nyumba yenyewe haina ordre, haina discipline, hiyo haiko nyumba. Alafu wapendwa, jambo la pili kubwa ambalo ninataka tuelewe katika hii vesi, kila Mkristo ndani ya kanisa hili mwaka huu, la kwanza, labda tunauliza la kwanza ndio gani? La kwanza, usichafue uzima wa milele kwenye tuko tunaenda. Haleluya. Usiwe distrait. Usiwe distrait. Tuko mdunia metu tunatazamia uzima wa milele. Alafu kila yeyote anaishi uzima wa milele sherti abadilike. Na neno ambalo tunapewa asubuhi ya leo, kupamba mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Sijui Francais inasema nini? 11 Tite 2 11. Pamba maandiko. Asante mama.
Aha.
Car la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes,
Source des salut pour tous les hommes
a été manifestée. Elle nous enseigne à renoncer à l'impiété et aux convoitises.
Anza uanze. Tunasema 2 2 10.
Sisi nasema à ne rien dérober,
Endelea.
à ne rien dérober, mais à montrer toujours une parfaite fidélité, afin de faire honorer en tout la doctrine de Dieu notre Sauveur.
Rien dérobé.
Amen.
Ile ndio vocabulaire ni kwa honorer en tout kwa la doctrine de Dieu. Sifa kwa Bwana. Hauwezi ukasema uko Mkristo wakati hauheshimishi doctrine, mafundisho. Seke unapotengwa hakuna la kukuchukia, me hakuna la mwanadamu anakutenga, me linatokana na doctrine ya Mungu. Ni doctrine ya Mungu kutenga. Kila Mkristo anahitaji mwaka huu utembee ukitafuta kuheshimisha mafundisho ya Mungu. Tuseme sote, kuheshimisha mafundisho ya Mungu. Ambia mwenzako usiache kuheshimisha mafundisho ya Mungu. Hautakuwa Mkristo, hautaitwa Mkristo wakati wewe hautukuzishi Injili. Kinachotufanya kuweza kutukuzisha Injili ni uwezo wa Injili. Je, utukufu wa Injili, utukufu unamfanyaga mtu atukuke, bamsifu, bamtape. Sa uwezo unakuya utake usipotaka, inakata kiu cha pombe, inakata kiu cha sigareti, inakata kiu cha nini. Uwezo wa Injili unafanya nini? Ndio unakata zile tabia, makali yake, asili yake. Hata ilikuwa ni usharati wa mkabila yenu, hata ilikuwa, lakini kwa sababu tunakaribia Injili yenye uwezo, ule uwezo wake unakata. Haleluya! Kisha kukata, unakutana na utukufu wa Injili, unaanza kuonekana ya huyu bwana, huyu bwana, msimuone vile alikuwa kabandi, huyo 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 alikuwa makichua, huyo huyo alikuwa mkatamikia, huyo katalizere wa nguvu, lakini leo anatukuka. E bwana, kumbe kanisa iko bien, na mimi nitaingia amo. Inatukuka. Kisha kutukuka kuna kuya jambo la tatu linaitwa baraka ya Injili. Baraka ya Injili zenye zilikuwa zinaenda mpombe mubanamke zinaanza kuingia mkopeki, zinaingia mkopeki. Unakutana alijenga parcel, alijenga nyumba, naye alinunua na alifula. Unajua kuna bamoya benye nilikuwa na mumoya hapa alikuwa mlevi. Bibi yake akaniambia sema huyu kabla franga haziishi hakogagi mai wala habadilishagi nguo. Sasa nikamwambia anakogaga, yasema anakogaga passport. Lakini mnakuaga na mwe mnakuaga na mateme wa ndugu yangu. Mnakuaga na mateme. Zikisha kuisha, lakini leo sasa niko naangalia ule mpendwa. Sasa naangalia mkanisa namuona, nasema huyu uwezo wa Injili ulimtosha muutumwa, ukamtukuzisha, kisha ukamuweka mubaraka zilizo katika wokovu. Amen. Alafu ndio Paulo anaandikia Tito kwa mstari wa 11, ambao kila mtu, rafiki yangu, fanya mwaliko wa kutukuzisha mafundisho unayoyasikia, mafundisho ya Mungu.
Mstari wa 10, wasiwe waiba, wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa mabaya. Hautakatalaka mbele za Mungu ya kwamba haukupata mafundisho ya neno la Mungu, ya neema ya Mungu. Juu ya nini tunakuya mkanisa? Tuye tunajifunza vingine vya kutukataza mabaya. Alafu asubuhi ya leo Mungu akusaidie, achana na ubaya wenye uko rembo. Ulishakuwa msema bongo sana, bongo hautakubeba fasi. Bongo hautakubeba fasi. Basi bongo nayo, basi bongo nayo, basi bongo na nakuambia mie na vile mimi napendaga ule njerina wangu, hawezi kuniruhusu hata moya. Ninamaliza mwaka mzima 365 jours. Eske naweza kwenda kumwambia sheri unipe tu siku moya tu na mie niende nilale mubakahaba? Ataitika? Sheri utaitika? Hapana. Nanga. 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 Juu ya nini? Kwa sababu ninampenda, ananipenda. Na ni vivi Yesu Kristo. Kama tunapenda Yesu Kristo, kila siku tutakatala bongo, tutakatala wizi, tutakatala, tutakatala, tutakatala kila dhambi yoyote. Hata tolere. Hata tolere. Wahego, mwambie mzuri, mwambie pale, umwambie, mfundishe mzuri, asirudiage kuingia mambo ya dhambi. Asante. Amen. Kwa hivyo neema ya Mungu imefunuliwa. Nayo ile neema ndio iko inafanya nini? Neema iko inafanya nini? Inafanya nini? Mama Kasuku, inafanya nini? Inatukataza. Haleluya. Inatukataza. Inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi, reserve, control, self control, na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Mu mwaka huu utaishi na vitu vine. Kitu cha kwanza ambacho Biblia inasema, kitu cha kwanza, kukataa ubaya. Kitu cha pili, kukatala tamaa ya kidunia. Kitu ya tatu, uwe na kiasi, uwe na reserve. Haiko kila vitu vyenye dunia inaleta ulisha ingie ndani, vyenye dunia inaleta ulisha ingia ndani. Ilishaleta ma juste corps. Juste, na wewe ulishakuwa juste corps. Ema. Ema. Ndio nakutana mchungaji naye alishakuwa mubule bukoti wa kubana na mikono na miguu. Eske mtanikubali mimi? Nishakuwa mupatalo wa kubana nini? Yes, hamtanifukuza hapa mwe. Ndio. Ndio maana niko naambia waimbaji, bwana muachane na majisto corps. Unajua ukisimama hapo huko na hubiri, haiko macho yote pale. Kuna macho mamoja itafuata chorus na macho mengine iko inasoma vyenye biko mumakusa, biko mumafero yako. Ndio maana achana. Uko mhubiri, uko mwimbaji wa kupana mafundisho, lakini hauko mwimbaji wa kuwasha tamaa. Ndio maana wanaume muachane na majisto koro. Usizania baba mama wote wenye biko hapa wote, sasa unasimama wanasikiaga chorus. Kuna mmoja mwenye iko pale, shetani anamkamata moja kwa moja, anapita na anamtosha mkiato, anamubeba mnywele, anamubeba na mshingo.
Ndio maana Biblia inasema tutajisitiri kwa mambo yote. Haleluya, haleluya. Alafu haya ndiyo mambo ambayo mwaka huu tutaishi nayo. Hii vesi umeiandika vizuri. Jambo lingine, haki, utaua, ndo kizungu ile, ndo civilisation ile katika ulimwengu huu wa sasa. Tukilitazamia tumaini lenye baraka, tumaini letu ni kwenda. E Bwana, chunga tumaini tulilo nalo, chunga tumaini letu. Uko na mwili sawa wenye biko mmanganda pale, uko na damu sawa nabo, uko na vyote sawa nabo, me unawashinda nini? Sie wote tunashindana tumaini, malengo, matarajio. Niliwaambia ya kwamba tunapotarajia kuna matarajio ya kimwili na matarajio ya kiroho. Kuna mtu mwenye yeye tarajio yake ni mlato. Kama watoto walale na njala hajali, anataka atimize kwanza tarajio lake. Anavala nguo ya $250. Me batoto banabafukuza nini, na hata hana wakati hana nazo, me anaenda kukopesha. Unasikia ule mwizi wa jamaa. Me iko na tarajio ya kuji. Na ndio hivyo, kuna wengine humu wenye wako na tarajio ya kuwa wazuri, hatafanya kila kitu tu mpaka awe mzuri. Ndio unakutana sura anaibeba siku moja hivi, anaipakala. Ndio unakutana sura anaibeba siku moja hivi, anaipakala hivi, nywele anazibeba hivi. Ukiangalia tu unasema huye ndo tarajio. He bwana, mbona unazeeka? Mbona uko mama wa watoto? Mkichwa tarajio yake ni kuwa ndio atafanya kila wezacho afanye. Na ndio nawaambia muwe mnaenda Korea, kwa sababu Korea ndio pei ya kwanza ya kubadilisha masura, operation ya kutengeneza sura. Na nini isaidie wa kutarajia sura? Ndio kwa maana unakuta ya kwamba kuna mama mmoja Mkorea mwenyewe aliona ya kwamba juu ya tarajio yake ya uzuri, aliona kama vile wanakuwaga na macho vile bwa Bashinwa, anasema niende kwa operation, baende baifanye ya kabambi tena kidogo, bakaopere bakaongeza. Sasa baliongeza, akaona iko mwema. Me tarajio la mwanadamu la kimwili liko limite, lina siku. Après un mois ama après une semaine, ile macho haiko, anatafuta sasa kitu kingine. Kitu gani? Akasema donc hii pua nayo inafaa iwe repare. Akaenda bakaenda kuopere, ilikuwa inapanda hivi, bakaichongola ikakuwa sawa ya wale wenzetu, banaweka hivi. Me anafurahi banafanya. Me kisha kidogo nakwambia, tungelikuwa tunarizika na jinsi tulivyo, hatungelipatia hata bahindi biashara leo. Unajua benye biashara ya nywele mulimwengu wanafananika, wanafahamiana leo ni bahindi. Bana importe container na macontainer ya manywele bandia. Sasa cha kushangaza, zile nywele bandia ziko na nimero zake na ziko na bei yake. Sawa vile ukiona tu unataka kuinunua, banakamata hii mashine banafanya tenta, banakuambia $20 au $5. Sasa kuzimu nao banapoona uko na vipambio vyenye kuwa na namba zao, banasema umumuache tu aimbe, mumuache tu mkanisa, metayari huyu ni wetu. Wetu. Huyu tu ni wetu. Juu ya nini? Matarajio. Unatarajia namna gani? Kuna mwenye anatarajia cheo, kuna mwenye anatarajia madiplome. Sasa huyu wa diplome utakuta na uzee iko tu somo somo somo. Eh bwana, unaelewa naenda kwa masomo. Siwache sasa bayukulu nabo basome. Rafiki. Bayukulu nabo basome.
Maana bagarçons ya Cimpunda benye biko na matarajio ya upambio wa mwili wa ngozi ya. Utamkutana iko na ciré kiato mara tano, akivala chemise iko na ibandika, iko na vingine na vingine na vingine na vingine na vingine. Wana vile inavyo minini. Matarajio ya nini? Ya uzuri, ya buyana. Amen. Lakini Biblia inatuambia nini leo? Tuwe na kiasi na control. Kwa sababu ya nini? Ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa. Nende nimalize hii vesi yetu katika kusema kwa mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Yesu alijitoa kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. E Bwana, Yesu alikufa ili afanye nini? Na nini? Maasi yote. Ndio kwa maana Wakorinto, Warumi sura 6:12. Ndio maana Warumi 6:12. Ndio kwa maana 6. Kristo alitoka mbinguni, aliteswa, alikufa ili atukomboe na nini? Na maasi yetu yote na dhambi zetu zote. Alafu Paulo anasema akisha kutukomboa haiko yeye Paulo ndo anaishi, lakini ni Kristo. Wapi? Ambia mwenzako, e Bwana, uende na Yesu mwenye uko naye mumwili yako pole pole. Kwa hiyo Warumi 6:12.
Warumi 6:12.
12.
Basi musiache zambi kutawala ndani ya miili yenu.
Basi E Bwana, mwaka huu usiache zambi ifanye nini?
Kutawala ndani ya miili yenu ya kufa.
Turudie mara tatu, soma, turudie mara tatu sisi sote. 1, 2, 3.
Basi musiache zambi kutawala ndani ya miili yetu ya kufa.
Tusiache zambi itawale mi. Turudie tena.
Basi tusiache zambi kutawala ndani ya miili yetu ya kufa.
Tusiache zambi itawale miili ya miili yetu. Ile version inasema basi
Basi zambi isitawale ndani ya miili yenu patikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake,
na mauti, hata kutii tamaa za mwili acha.
wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu
Hapana kutoa viungo vyenu
kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi,
zigeuke silaha. Mikono yako iwe na discipline mwaka huyu. Hapana upewe mikono yako iende ibe telefone. Bapetits, attention hein.
bali jitoeni.
Bafilles ange 500 ya mama haiko yako. Hapana kutoa mikono yako kuiba 500. Hapana ile unasemaga ninaenda kukera. Mama acha mimi ndio nende, mimi ndio nende kuemea. Unaenda kuemea juu ya nini? Kisi. Achana na ile mwi mwaka, ni zambi, utapoteza utukufu. Bangapi wamepoteza? Mungu akusaidie leo ujue usitengwe. Kuna watu wanatengwa mbinguni na kuna watu wanatengwa na mbinguni na duniani. Alafu ikusaidie. Huko ungali unatembea, tunakuona na unaikala bien na unaweka vyenye utaweka kwa ajili ya uzuri nini. Tafuta uzuri wa kiroho, lakini achana na uzuri wa uwe na control kameme, uwe na control. Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe. Sikia, kama Yesu iko anatusafisha, anataka sie tuwe propriété privée zake. Eske asubuhi ya leo uko propriété privée ya Yesu? Hakuna vyenye ulifanya vyenye vinafanya ya kwamba usiwe propriété privée ya Yesu? Jihadhari.
Jihadhari. Kwa mwisho, wale walio na juhudi katika matendo mema. Biblia inatuambia kila mtu uwe na juhudi katika matendo mema. Ongeza mara 100 juhudi ya kutenda mema. Hacha mkartie babo banakuita aseme batu wabalalaki njala juu ya mama Sifa. Mwenye anataka kulala njala, mimi naenda kushamba ya mama Sifa, naye anachola, anaenda kubusheri ver pale. Kama alibeba kishusha, kama alibeba ndelama, kama alibeba nini, bo patoto banakula. Me ujue kuna kwenye ulitoa. Na watakia mwaka huu wapendwa, tuwe wenye kutenda matendo mema. Halafu tumekusha kusoma nani anastahili. Usihurumie mtu mubaya kumtenga kwa sababu ni ndugu yako. Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura 15. Wafalme wa Kwanza sura 15. Tusome mstari wa 23. Tafadhali hapana. Wafalme wa Kwanza sura 15 tunasoma mstari wa 9 hadi 13. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa hadi 13. Na katika mwaka wa 20 ya Yeroboamu mfalme wa Israeli, Asa alianza kutawala juu ya Yuda.
Juu ya Yuda.
Akatawala miaka 41 katika Yerusalema.
Miongoni mwa wafalme waliotawala miaka mingi, huyu Asa alitawala 40 ans.
Na jina la mama yake lilikuwa Maka
Me alikuwa na mama yake ambaye alikuwa anaitwa Maaka,
binti ya Abisaloma. Naye Asa alifanya yaliyo mema kwa macho ya Bwana
Huyu Mungu akamfurahia Asa.
kama baba yake Daudi. Akafukuza wa Sodomo toka nchi, akaondoa sanamu zote walizofanya baba zake.
Sote rafiki, mwaka huu tosha maabudu yote. Kama we sanamu yako ni mache, kama we sanamu yako ni pornography, kama we sanamu yake, sikia, Asa ilimubidi apendeze Mungu na afukuze sanamu zote.
Hata Maka mama yake alimuondoa asiwe malikia kwa sababu amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera.
Mama yake.
Na Asa alikataa sana, alikataa sanamu yake akaiteketeza kwa kijito cha Porini. Amen.
Amen. Tunaingia kwa pointi kusema ya kwamba kama kutenga kunaingia emo upendeleo, unaharibisha mambo. Mkanisa hauhitaji o garso wako vile yeye alibebesha mimba au alibebeshaka mimba akaacha ule fie hakumuoa akaenda kuchumbia mwingine, kisha akisha kuchumbia akakuya ukamfungulia aje kufanya ndoa na uibariki. Ile ndoa unabariki na wewe mwenye unaibariki, mko na probleme na Mungu. Za wengine unazikatala, mezako kwa sababu wewe ndio mchungaji, inafanyika mbele za Mungu. Kwa kawaida kama garson anabebesha mimba, tutamfanyaje? Tutamtenga.
Sivyo? Fille mwenye alibeba mimba Mkristo naye tunakubaliana kwa ile. Alafu pamoja na hilo, akitaka kutenguliwa ule garçon inamubidi nini? Afanye nini? Aowe kwanza nani? Ule fille. Inaandikwa wapi Biblia? Inaandikwa wapi? Kumbukumbu la Torati wapi? Sura ngapi? 22 mstari 28. Très bien. Ndio maana niko ninapenda mkuwe mnarudilia maverse ili ziwe zinaingia. Merci mon garçon. Soma pale.
22 2 na 8. Mwanamume akiona msichana aliyebikira asiyeposwa na anamshika na kulala pamoja naye, nao wakionekana, halafu mwanamume aliyelala naye atampa baba ya msichana shekeli 50 za fedha,
mwenye hayakuwa na fiancé vikaonekana, anapashwa kwenda kutosha mali,
naye atakuwa mke wake,
na ule ule anapasha kuwa bibi yake,
kwa sababu amemunyenyekeza, hana ruhusa kumuondosha siku zake zote.
amemnajisi, Mimi napendaka pale, ndio mimi napendaka kale ka kitu pale nakapenda, kale kamsumari mimi nakapenda.
Amen.
Kanasema nini? Hana, twende sote ruhusa.
Hana ruhusa ya kumwacha siku zote za maisha yake.
Pana kukuya seme oh, msalemu masheria sheria haiziko zangu nini? Ni constitution ya Wakristo ndio inasema papa. Bajene, faites attention. Angalisho macho yenu. Chocho macho yenu. Kama upendi hivyo wale wende kubule buma sekte kule, wende kubuma bule buma kanisa makanisa, au wende bule buma kanisa makanisa, au wende kubumoya bwenye ninayua bwa kuone ile bwenye sie tunatenga bao bana récupérer. Ale babebe biozi, wende kule tunatupiaga biozi kuyalala yetu. Unaweza siku tulishakuwa na yalala mbili. Tulitosha bakienda kule wale leta tu, leta tu, wale wende kule. Lakini imani sio niendesha haiko. Kanisa lisilo ni azibu haliko. Ni nini? Ni soko. Ni basho. Shabaha ya kanisa ni nini? Shabaha ya kanisa ni nini? Nani ataniambia juma jana tulisema shabaha ya kanisa ni nini? Inaandikwa kwa kitabu gani? Ufunuo sura 7 mstari wa ngapi? Wa 9. Ili muwe mnaviweka mkichwa. No usizanie venye sie tunatenga wewe utabatengula. Pongo yako. Pongo yako. Hauna mamlaka ya kutenga tengula kenye tulishatenga mbinguni. Sasa mimi nauliza Wakristo, mnakubali atengwe bakisha kusema asamble yote? Ndiyo Biblia inasema mnachokifunga duniani benye batakifungulaka tena ni hapa hapa. Hautaenda unaenda unakimbilia kuupendo aseme bataenda kunifungulia. Bongo yako. Nani alishafunga? Mama Ono na mama Janete na ule Petit Sami na ule nini balishaga sema ndio. Na ukitaka tena vitu vitembee aba usiba neglige aba banafungaga vitu banakuwa na ufungulo wa mbinguni hapa. Mungu awabariki wapendwa. Na hatuhitaji kutolere. Ufunuo 7 9.
Ufunuo 7:9.
Nyuma ya maneno haya nikaona, na tazama makutano makubwa sana, asiyeweza mtu kuhesabu,
Nikaona, nikatazama mkutano mkubwa. E Bwana, sikushindaga kuwahesabu, wa kila taifa, wa kila kabila, wa kila jamaa, wa kila lugha, wanasimama mbele ya kiti cha ufalme wa Mungu na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa, haleluya, na matawi ya mitende.
watu wa kila taifa, kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti kile cha ufalme na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe na matawi ya mitende katika mikono yao.
Rafiki yangu, kazi ya kanisa ni kuwafanya muvale mavazi meupe, ni mtembee na mitende.
Amen.
Kazi ya kanisa muaparetre siku moya muonekane. Nani ule Michele ule, nani ule Suzi ule, naye ameonekana. Huyu anasemaga Kinyindu, huyu ni Mrega, wa kila taifa. Na ni kusema kazi yetu watumishi wa kanisa la Salem ni kutengenezea watu Mungu, watu wenye bataaparetre mumkutano wenye Yesu iko na ngoya. Haleluya, haleluya! Wa kila taifa, wa kila lugha. Ndio kwa maana katika yale yote tutahitaji kuweka ordre na discipline. Bila hivyo hatutafikisha hapa mbinguni. Hapa mbinguni ndio furaha yetu, ndio taji yetu. Sasa unabaona Mokako na wewe ulifika. Anasema baba na mimi nilifika. Anasema Mokako nilikuwa ninakuneglige me lakini olimshosi. Amen. Amen. Ndio kwa maana kanisa lisilo kufikisha pale haliko kanisa. Sio kanisa. Alafu tulikuwa tunasoma habari za Asa. Asa anasema muutawala wangu mimi, tarajio langu ni kufurahisha nani? Mungu. Sasa mimi na baba nakuja kusikia mere ndio iko mdesordre. Anamwambia mere, tangu leo hautaitwaka malikia bibi ya mfalme. Tangu leo toka mnyumba ya kifalme. Fukuza. Akamfukuza. Akaenda kusema juu ya nini unanifukuza? Juu ya hivi vyenye uko ndani. Akavikamata kamata, akavipiga mipanga, akaviingiza mumoto, akaviteketeza na akamwambia na hautarudiaka hapa. Kila kanisa lenye liko na ordre na malipizi na discipline, watu wanajuaka ni kanisa takatifu. Kwa hivyo wapendwa, Isaya 26 mstari wake wa 9 na 10. Isaya 26 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 26 9 10.
Kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, ndiyo kwa roho yangu ndani yangu ninakutafuta mapema.
Ninakutamani usiku, kwa roho yangu ndani niko na kutafuta e Mungu, maana
Maana wakati hukumu zako zinapokuwa katika dunia,
aussi longtemps hukumu zako ziko mudunia,
watu wanaokaa duniani wanajifundisha haki.
benye biko mudunia biko wanajifunza haki. Haleluya.
Amen.
Ungali utasoma ingine moya, hii moya pale. Aseme Mungu mwenyewe anakuwaka na hukumu. Na hukumu ziko na fundisho. Watu wajifunze haki, jifunze justice, wajifunze mabaya. Na ndio kwa maana moto wa mbinguni uko juu ya nini? Kuhukumu. Ashuka pale chini sasa.
10 nasema, hata upendeleo unapoonyeshwa na mtu mubaya, hatajifundisha haki.
E Bwana, usipendele yake mtu mubaya. Ukimpendelea hatajifunza haki.
Katika nchi ya sawa anafanya uzalimu, wala haoni utukufu wa Bwana. Amen.
Usipendele yake mtu. Tosha upendeleo katika kanisa. Chef de chorale, sa unaona ule hasikii, tosha. Tosha, nakupa ruhusa. Tosha. Hatutachunga chunga mkorale mayai yenye inaoza. Nakwambia mkitunga mwe mungali batoto, ukiweka emo tomate moya tu inaanza kuvuya. Inaanza kuvuya buchafu. Ikivuia mzenzabo itafanya nini?
Zenzao zote zitaoza. Ndio maana kutengwa kunahitajika. Fukuza, toa. Na Paulo anasema no, usikule naye na sikupatie yake mkono unagusa mguu ya nilikuwa nabasalimia, mara hiyo sitakuwa nabasalimia. Amen. Amen. Twende tumalize. Je, ni kusema mko na question au nini? Ni kusema mko na question? Mimi nasikia kule inakuwa ali mwenye iko na question alete aulize. Okay, aha. Tutapana question mbili tu. Sikia, mpatie micro. Wapi étude biblique sitabapata hapa wote. Asante sana.
Baba, unasema mwenye anatengwa hana haki ya kusalimiwa. Sasa mwenye alifanya makosa ile kumsalimia yako kituma anarudia tena muro yake anakuya analomba msamaha, ni mzuri au mubaya? Na ingine jambo, mimi nishatengwa, lakini unanisalimiaka maana ulifanya dhambi.
Aya, ndio. Mimi nakupenda rafiki yangu. Kila mtu anapaswa kujijua. Tito tumjibie na andiko. Tunamjibia, haiko mimi ndio ninasema rafiki yangu. Ni neno la Mungu linasema. Tito sura 3. Tusome kwanza Wathesaloniki wa pili sura 3 mstari wa 14.
Wathesalonike wa pili sura 3 verse ya 14. Na ikiwa mtu awaye yote hajishiki neno letu la waraka huu,
La waraka huu la mafundisho yetu,
jihadharini na mtu huyo.
Mfanye nini? Mjihadhari naye. Deux.
Wala msizungumze naye.
Pili, msifanye nini? Si ndio maana mimi nakwambia mimi nafanyaga dhambi kisi mimi nakusemeshaka. Me nakusemesha juu ni mimi ni mwanadamu. Me Biblia inasema nisikufanyake nini? Elezema wewe ndio unasema. Ehe, tena
apate kutahayari.
Sikia sasa lile neno. Aseme kutokukusemesha, kutokukula na weye kuko na lengo. Lengo gani? Aseme apate kutahayari. Kutahayari ndio nini? Biblia yako inasema apate haya kisha arudie. Amen. Ndio maana Biblia ndio inasema, haiko mie. Asante, nafikiri uko satisfied. Okay, tulisema tutapatia wawili tu, ale wa pili kuna. Asante sana. Ulikuwa na confusion. 5
Nilikuwa naweka ingine verse. Tunakuwa mwili mmoja, sio wawili tena, bali ni tunakuwa mwili mmoja.
Okay. Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wake wa 18 kuanzia ku 15. Okay.
Pale njoo kwenye swali yangu ilitokea.
Okay.
Ninatengwa mie kama baba nyumbani. Mke wangu bado hatengwi na watoto pia. Sasa Biblia inasema tusikule, wasinisalimu, ainsi de suite. Nipe jibu mwalimu.
Asante sana. Anasema hivi.
Ikiwa Biblia inasema ya kwamba asikulake na weye, asikulake na nini? Je, bibi yako akikatala kukula na weye ni mubaya? Amen. Acha niwape jibu. Acha niwape jibu. Rafiki yangu, hii verse tutakuya kuisoma juma kesho. Kila mtenda mabaya, Biblia inasema ameiko na ugonjwa gani? Mtenda dhambi iko na ugonjwa gani? Langage figuratif ya Biblia, zambi ni ugonjwa gani? Hapana. Moyo ndio unakuwaka na ugonjwa wa kuficha, lakini zambi kimateriele, physiquement, zambi ni ugonjwa bumoya. Sasa Yesu anasema ni ugonjwa gani? Sema nguvu. Ukoma. Eske banakulaka na mkoma? Bibi anapashwa kusonga anaweka kule hata sikuguse. Mama anacheka. Sikia. Sikia. Tunapomtenga mtu, sisi hatuhesabii tunatenga mtu, na tunatenga mgonjwa. Alafu tutakuja kusoma katika kitabu cha Walawi namna gani wanapasha kutrete mkoma na jare ya mkoma. Yesu alipomponya mkoma alimwambia nini? Bakoma 10. Alipoponya bakoma 10 aliwaambia mwende makwenu. Aliwaambia wapi? Bakuhani waende bafanye nini? Bateste mbele ukule na bibi mpaka ukuye kumakuhani bateste. Alipona hakupona? Alipona hakupona? Mgonjwa msharati moya, mwizi mumoya, merme mumoya, ule ni mgonjwa wa ukoma.
Mstari wa 15.
15. Tufuate.
Tukamate mbweha.
Kamata nini?
Mbweha.
Mbweha.
Mbweha wadogo
Mbweha wadogo
wanaharibu mashamba ya mizabibu, kwani mashamba yetu ya mizabibu yanatoa maua. Amen.
Tunapokuwa na kanisa lenye liko linabatiza watu, tukeshe juu ya wanani? Mbweha. Mbweha ndio nini? Mbweha ndio nini? Imbwa za pori. Wewe imbwa ya pori, tutakukamata. Sikia wewe imbwa ya pori, tutakukamata. Juu ya nini? Usituharibishie mimea. Hapa kungali vitoto vya kuku. Hapa tunayalaza na vitoto vya kuku. Hatukupendi. Usitukulie vitoto vya kuku. Tutafanya nini? Tutakutupa nje. Amen. Tusimame. Tusimame. Tunafungua, kila mtu anafungua Biblia yake Warumi sura 6 mstari wa 12. Kila mtu anafunua Biblia yake. Warumi 6:12. Tunasoma 1, 2, 3. Basi nani hayapata? Fungula. Warumi sura 6 mstari wa 12. Mumepata? 1, 2, 3. Na maombi. Hamtatoka mwi kanisa kabla ya ndio siri. Maana siko nasikia sauti za kule nyuma. 1, 2, 3. Basi mwikale kwanza, mumemorize kwanza. Haya, kila mtu sekunde 2 asome Biblia yake. 1, 2, 3. Soma pole pole. Haina, utasema mversion yenye unapenda. Iwe Mswahili Kongo, iwe Mfransa, iwe nini, mimi nataka nisikie kelele kule kisuko nasoma kurama. Na tutaenda pam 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 pam. Na mimi sitasoma tu niwasikie. Amen. Sawa. Ndio 2 sekunde zilishaisha. Niwape ingine moja. Ale, 1, 2, 3. Amen. Tayari? Na ile mashine nyingine haikuwaka, ile mashine nyingine na haikuwa. Sasa mko wafundi wa media, media, media. Sasa tunawaletea media hamu. Tayari? Aya, tusimame sasa. Kila mtu na Biblia yake. Na uko na mwenzako mnaikala pamoja, mko watatu, mnasomea pamoja. Tena utasoma kwa sauti kubwa. Wa Francais anasoma, wa Anglais anasoma, wa Lingala anasoma, wa Mashi anasoma na nini. Lakini mimi nataka tu nisikie jinsi mnasoma. Nishasema kama hamsomi mzuri hamuta. Tayari? Tungoje kama leo wavale kwanza malineti. Ale, twende. 1, 2, 3. Amen. Pale sasa. Kungali kangine kadogo. Ninapenda kabisa nisikie jinsi inaenda sawa. Bo, pale ninaweza nikaitika nikale, lakini kangine kadogo nisikie.
Un, deux, trois.